Karibu sana ku histoire yetu ya leo. Leo ndawakumbusha ka histoire mwa kalipitikana Goma. Goma kubeba ya mwingine ya Goma, la ville la plus propre du Congo. Kuna kwaka volcan. Kisha Goma ni vile nakuwa pale muvale ya ikilima ya Nyiragongo, kisha kuko lac. Alors tellement que la ville n'est pas grande, aéroport nao bakaitia mule mumungini. Mu ma histoire kisi tunasikiaka, bato abakukwaka na karibia sana aéroport, à part ville ya, à part quartier ya Birere. Kisha majengo sasa kisi linako najengewa, majengo ekena nazogelea aéroport. Kulifikaka periode moya hivi soko sasa nao ekayala, soko ekayala sana pale soko napita mubirere, bato bikuwa vi plein. Alors ma avion sasa iko nashuka inapita yule ya Mogoma, ilikuwa inapita yule ya batu hivi mpaka leo ndio kitu inakuwaka. Napita yule ya batu ndio na atterrir. Donc kwa wote basha baya visitaka Goma, yuko Goma bana yeye niko nasema. Mais wote ya baya visitaka Goma, Goma vile ndio inakuwaka. Donc sona kwa mwele marché central ya Birere, unaona avion nakupita bipino na biona hapa yule hivi, avion nda atterrir. Donc inakuwaka vimo hivi kumu risque. Alors kusha kwa ma accident sasa ya Wimbi Dira, be banakumbuka à l'époque. Wimbi Dira likiaka ikaswata aéroport pale ifike ianzie kwa aéroport, ikaanzia mule mubirere pale kwa batu biko nauzishika kika basaga pu batu walikufaka grave, ilikuwa ka kifo moya terrible. Alors mie histoire ndasema leo ni histoire ya crash ya avion, mais ni ya CAA. CAA à l'époque ile maana sikumbuke kilikuwa maana gani, mais ça date kabisa. Ikikuwa mbele ile maana inaweza kuwa ma 2009, 2010 si je ne me trompe, mais sikumbuki. Beba nakumbuka wanaweza andika pale mu commentaire. Avion ya CAA ikashuka, se inashuka hivi ikaingia mu piste, pression ikakuwa ya mingi, frein hazikubana mzuri, ikatambuka piste. Ile avion kende kaingia mpaka mulave. Sele nde kaingia mpaka mulave, kachubuka kote ya chini. Nikisema lave maana vile majue binakuwa sasa, unaona za piste ya aéroport vile majue binakuwa pembeni. Kachubuka avion ikakuwa sasa inatanza waka. Équipe intervention ya RVA kakuya anti incendie kusaidia. Heureusement avion yote haikulungulaka. Mkakuwa na mablesse, nikisana hata kwa balikufaka na pengine bakatoka. Alors yenye na concerne histoire mimi naingilia mo wapi mwa hii histoire? Kumbi à l'époque tulikuwa nauzaka ma unité za Airtel na ingine ma réseau zilikuwa ku ma carton mwa hivi. Bona ku ma carton mwa hivi una gratter njo unaona unité kisha una recharger. Nikizani ingali mais leo batu washanza uza ma minute, batu washanza enda unapana franga banakutumia unité. Mbele abikukua vile, mbele ilikuwa unaenda unauza ule bukarte kulikuwa kwa ma 0.5, 0. Sijui kama 3 ma 0.5 ma 1 dollar. Ya vile je me rappelle à l'époque, oh belle époque. 100 unité ilikuwa 1 dollar na 1 dollar ilikuwa mto ya kidogo sana. Alors kumbe ile avion ya CAA ilikuwa natoka Kinshasa, ilikuwa naleta mapake na mapake. Kumbe vile ndio zinakuyaka, zilikuwa toka Kinshasa zinakuya juu zilete ku Airtel ya Goma. Donc mule mulikuwa ma unité na ma unité. Alors ça avion iliingiaka vile ikapata incendie, kumbi ikagusa ile partie ilikuwa kwa ile ma unité, ma unité zikaanza lungula. Et rappelez-vous ni buma carton bunakuwa fragile. Sasa ulianza lungula, bukaanza peperuka. Zikapeperuka za mingi sana, zikaenda zikamwangikia mu majengo. Kala mu majengo grave na za mingi zikabakilia pale mapembeni ya aéroport. Alors shie tulikuwa naenda dimanche, tulikuwa na paroisse ilikuwa pale mu majengo, église kimbanguiste iko na paroisse pale mu majengo. Ndio tukakuwa naenda kwa kanisa. Sasa tuko kanisa, sa ma prédication hivi au unaangalia tu matamo hivi tuna gérer bazazi basio au nini, tulikuwa na kamatana kaikirimo hivi kaba jeune, tunakimbia tunazunguruka hivi, tunaenda tunaenda tunasheshera sheshera, tunafika mwele hima nyumba za mwisho mwisho vile avant ufike kwa aéroport, tunakuwa nenda tunakamata ma unité. Sasa unakamata unité, unakamata unakutana ni ka carton kikasha lungula kwa kipande, muna gratter muna gratter muna gratter, kisha inakosa sasa 2 à 3 chiffres, munaanza imaginer sasa pale, mnaanza recherche mnaanza recherche, na mko na imaginer mko na imaginer mpaka sasa mtapata ile unité.
Na kwa wengine walikuwa pata bahati, kwa zingine mtakutana na zenye zingali za mzima. Kuna utakutana ilungula menile kulungula ilulu yenye ukigratte utaona ile machiffre yote meziko mka noir noir moa hivi. Ah, sasa tulikuwa ba petit, tulikuwa tunaona ile ville kwa ya bien sana, maki mnajisikia bien, mnaenda munda logota bule umanani bwa mainite, mnakaanta kasa mnaenda uzishia watu wakubwa juu. Shi pale hakuna sema telefone au ile mainite yote hakuna kote wewe uanze ita nani ile mainite yote ma 100 200, kulikuwa ma mainite ma 100, kulikuwa ma 200, kulikuwa ma 500. Kwa balikuwa naongea hata zile za ma $10, za ma 1000 unité. Atanjo. Atanjo. Jo mnakumbuka ile histoire, mina nakumbuka à l'époque kwa gisi mtu alikuwa kanaweza accéder mu aéroport, alikuwa kana lupango. Napata kwa mingi sana, mais leo ndio majengo yala et je pense aussi bashatia sa lupango na ishafungiwa, mais Mungu akona nasaidia mwingine yetu ya Goma juu inakuwa toujours mu risque. Volcan ko huku lake njo iko hapa na ile lake tunasikia kiko kama kubwa ya gaz. Sasa mwa utakutana na lamuke ishakuwa bleu ba mwa oh ni vile bimamaani vya vere ndio binapanda yulu, pengine oh volcan ile nani gaz ile inaanza kuonyesha simu. Kotea huko tasikia vita inatokea, kotea huko nako vita. Donc mwingine inakuwa tu pale katikati avec beaucoup de danger. Aéroport yetu ile naona kwa mu centre ville, avion nazo kisi zinakuwa ziko nashuka danger. Sasa yenye inatufikia ile maaccident ya Wimbi Dira hizi za CAA. Donc que Dieu nous protège et protège notre ville, surtout toutes nos familles. Hommage ku bale ile mafamille yote ilipotezaka batu yabo mwa ile maaccident ma avion, ma crash ya avion, wote watasikia hii habari na biko na ba familia balipotezaka mu ma crash ya ma avion yote ilishapitikana Goma. Hommage na paix aux âmes ya bale bandugu yetu benye balipotezaka maisha yabo mwa ile ma tragédie. Tunamaliza na tunafika mwisho wa histoire yetu. Merci sana kwa équipe yote yenye iko na tusoutenir. Merci ku Chiba Shiba Benz derrière la caméra. Merci aussi à NF Studio na nyie benye mko endelea pale kutusuporter, kujiabonner, kupartager na kuaimer ma video zetu. Tunafurahi sana. Mungu aendelee na wabariki juu tukutanane tena à la prochaine. On est ensemble. Peace.